Iva, napatikana madhabahu ya kimataifa ya toba na urejesho pale Usagara Mizani jijini Mwanza. Ukifika tu Usagara pale mizani inapopimwa magari uzito pale Mizani Usagara, kanisa la Mungu liko mahali pale Sinai Pentekoste. Ni madhabahu ya kimataifa ya toba na urejesho. Lakini pia kipindi ambacho ninakianza siku ya leo na muda kama huu kinaitwa kipindi cha toba na urejesho. Haleluya. Kinaitwa kipindi cha toba na urejesho. Na kabla ya kuendelea, nitaomba nimshukuru Mungu aliyezifanya mbingu na nchi, Mungu mtakatifu wa Israeli. Kisha nitaendelea kuzungumza kile ambacho Bwana amenituma kwacho kikisema kwa ajili ya watu wake. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninakubariki, ninakutukuza, ninakuinua kwa sababu wewe ni mfalme, wala hapana Mungu mwingine kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe juu ya majina yote, juu ya falme zote, juu ya mamlaka yote. Hapana Mungu mwingine kama wewe. Naenda kusema na watu wako asubuhi ya leo na majira kama haya, ili mapenzi yako yatimie. Mfalme, wasaidie, wape neema, watunze Mungu wa Israeli, na Roho Mtakatifu aseme nao sawasawa na mapenzi yako. Naamini kwamba Roho Mtakatifu utawasaidia watu hawa kama Bwana upendavyo, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na Roho Mtakatifu uwe shahidi katika maneno nitakayosema kwa ajili ya watu wako katika nyakati kama hizi. Na kubariki kwa kipindi kizuri cha toba na urejesho, nikiamini kwamba wapo wengi watatubu na kurejea katika njia yako, hasa nyakati za mwisho. Na kubariki na kutukuza ni katika jina takatifu sana la Bwana wetu Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninaomba na hata kushukuru. Amen. Mpendwa msikilizaji, nitapenda nizungumzie ujumbe wa leo katika kipindi cha toba na urejesho, na nitaanza kuzungumzia njia ya amani. Haleluya. Ninaamini kwamba kila mtu katika ulimwengu huu anahitaji amani ili kufanya jambo lolote jema katika maisha haya. Na leo nitazungumzia njia ya amani, the way of peace. Na nitasoma maandiko kwanza, alafu nitaeleza maana ya amani, kwa sababu ipo njia ionekanayo nzuri katika macho ya mwanadamu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Sasa nataka nieleze njia ya amani sawa na neno la Mungu. Nitaanza kwanza kusoma kitabu cha Ayubu sura ya 22 mstari wa 21. Kiswahili, Kiingereza kinasema acquaint now yourself with him, manake fahamiana wewe mwenyewe na Mungu, fahamiana. Mjue sana Mungu. Katika lugha ya Kiswahili wanasema mjue sana Mungu. Katika mabano Amplified Bible inasema agree with God, kubaliana na Mungu. Alafu anasema show yourself to be conformed to his will, jionyeshe kufungamana na mapenzi yake. Alafu anasema and be at peace, ndipo utakapokuwa na amani. By that you shall prosper, na kwa namna hiyo utafanikiwa. Anasema and the great good, na mema makubwa au mema mengi yatakujia. Haleluya, mema mengi yatakujia. Hivyo anasema kwamba acquaint now yourself with him, mjue sana Mungu. Katika mabano agree with God, kubaliana na Mungu. And show yourself to be conformed to his will, jionyeshe kukubaliana na mapenzi yake. And be at peace, kisha uwe na amani. Na anasema and great good shall come to you, na hayo mema yatakujilia. Nini maana ya maneno haya? Kuwa na amani katika maisha inafungamanishwa moja kwa moja na kule kumjua Mungu. Haleluya. Mtu hatakuwa na amani katika maisha haya isipokuwa anafahamiana au ana mahusiano ya kina na Mungu, anamjua Mungu. Ndio maana umeona maandiko haya yameeleza kwamba acquaint yourself, Mjue sana Mungu. Anasema ndipo utakapokuwa na amani na hayo mema yatakujia. Haleluya. Ni kwa sababu kumbe amani inafungamanishwa na kule kumjua Mungu. Kumbe amani inafungamanishwa na kule kumjua Mungu. Manake pasipo na Mungu hapana amani. Haleluya. Hata kama utatengeneza mifumo ya kuleta amani, na mnajua kwamba dunia tunapoishi sasa inajaribu kufanya mikakati mingi, mabaraza ya amani, mikutano ya amani, watu wanajaribu kufanya vitu vingi, vikao vya amani. Unakuta mataifa makubwa yanakaa pamoja, twajadili amani ya mataifa, twajadili amani ya nchi, twajadili amani ya mabara yetu. Sasa sikiliza vizuri, kumbe amani inafungamanishwa na kule kumjua sana Mungu. Maanake pasipo kumjua Mungu hapana amani. Na nieleze jambo kuhusu amani. Nini maana ya amani? Amani ni hali ya utulivu wa ndani ya moyo wa mtu. Kiingereza kinasema is the way somebody has been so quieted in the inner man. Ina maana kwamba ni ule utulivu wa moyo wa mtu. Mtu akiwa na utulivu wa ndani ya moyo wake tunasema ni amani. Hivyo yawezekana mtu akawa haongei na wenzake, hasikilizani na wenzake, lakini yeye binafsi anayo amani. Kwa maana halisi ni kwamba tunapozungumzia amani tunaanza katika moyo wa mwanadamu. Haleluya. Hatuanzi katika mfumo wa nje, kwa sababu mtu asipokuwa na amani ndani yake, hata amani ya watu wengine haitakuwepo, na hata kuwa na amani na watu wengine. Na kwa lugha rahisi, amani ni hali isiyo na vita na fujo au wasiwasi. Haleluya. Ni ile hali ya mtu kutokuwa na fujo na vita na wasiwasi, hiyo inaitwa amani, peace. Na hivyo nimezungumzia kwamba naisema njia ya amani, naizungumzia njia ya amani, na nimesema kwamba njia hii inafungamanishwa moja kwa moja na kule kumjua sana Mungu, kumjua sana mwana wa Mungu, yani Yesu Kristo Nazareti. Na nataka niseme kwamba zipo njia wanadamu wanabuni kwamba nitapata amani kwa njia hii, huenda kwa kunywa pombe, huenda kwa kufanya uasherati, huenda kwa kuwa na wapenzi wengi, huenda kutafuta wapenzi wa kiume au wa kike. Na leo wanakwenda mpaka wapenzi wa jinsia moja. Mambo yanatisha dunia hii. Watu wanakwenda kufanya starehe ya anasa fulani kwa kunywa vileo vya kila namna, alafu wanajua hii ndio njia ya kutafuta amani. Lakini leo tunaona kwamba ili mtu awe na amani, awe na amani ya kweli ya moyo wake, ni lazima awe anamjua sana Mungu. Kwa hivyo njia ya amani imefungamanishwa katika kule kumjua Mungu sana. Haleluya. Alafu uelewe kwamba kuna namna ya kuipata amani. Amani hainunuliwi. Haleluya. Amani hailipiwi fedha. Amani haichukuliwi kwenye benki. Amani hailetwi kwa vikao. Amani hailetwi kwa mazungumzo tu. Amani ya moyo wa mtu inakuja tu pale mtu huyu anapomjua sana Mungu. Haleluya. Mtu anapokuwa katika hali ya kumjua sana Mungu, ndicho chanzo cha amani katika ndoa yake. Unisikilize vizuri sana. Haleluya. Ndicho chanzo cha amani katika ujana wake. Ndicho chanzo cha amani katika familia na ukoo. Katika kule kumjua sana Mungu ndicho chanzo cha amani ndani ya kanisa na ndani ya taifa. Na ndio maana watu wasipomjua sana Mungu, taifa litapata shida ya kukosa amani. Ni kwa sababu watu hawana utulivu katika mioyo yao, na itazalisha mambo mengi ambayo si sawa, kwa sababu mioyo yao haina utulivu.
Haina ila hali ya kutulia kwa ndani. Haleluya. Sasa niseme ipo namna ya kupata amani, maana amani hainunuliwi. Bwana Yesu asifiwe. Watu wameenda kufanya zinaa, wakajua nikipata mpenzi nitapata amani sana. Watu wamekunywa pombe za kila namna nao wakamaliza mpaka yani mfumo yote ya pombe, vinywaji vyote vya kileo wakavimaliza, lakini bado hawakupata amani. Watu walitafuta wapenzi wa kila namna, lakini bado hawakupata amani. Watu wametafuta kukaa vikao vingi, lakini ulisikia baada ya hapo kumetokea bado vurugu. Kwa nini? Amani ya moyo wa mtu inafungamanishwa na kumjua sana Mungu wa kweli. Haleluya! Kumjua sana Kristo Yesu ndicho chanzo cha amani ya moyo wa mwanadamu. Kwa lugha rahisi, amani inapatikana tu, na usikiliza vizuri, ni kwa kumjua sana Mungu. Inatokea tu pale mtu anapompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wake. Nataka nikwambie, jaribu uone hilo jambo ninakwambia. Mimi nilikuwa sina amani katika maisha yangu kwa muda mrefu sana, na nilikuwa naenda mpaka kanisani kila Jumapili, kila ibada nilikuwepo, lakini sikuwa na amani ya maisha yangu, maana niliteswa na ufalme wa giza, si kidogo sana tu, miaka 7. Nilikuwa siwezi kulala, siwezi kuwa na usingizi. Nikijaribu kulala na nyongwa na teswa na vitu vingi sana. Lakini nilitafuta pia suluhisho. Wazazi walijaribu kunisaidia, twende kwa waganga, twende tufanye hivi, tutafute dawa, tumpe hiki na kile. Haikuwezekana kupata amani ya maisha yangu. Ni pale tu nilipoamua yatosha, mambo yameenda yalivyo, yatosha. Nimeshatembea, nimesumbuka, japo nilikuwa na sali, naingia kanisani kama watu wanavyoingia, lakini ilifika muda ambao ilibidi nipate amani ya kweli, na amani hii nisingeinunua kwa fedha wala kuitolea sadaka yeyote, maana ipo sadaka ilikuwa imeshatolewa Kalvari msalabani kwa Yesu alipoangikwa. Nikamkiri Yesu. Nakumbuka ilikuwa tarehe 22 mwezi wa pili 2002, nikiwa kidato cha pili. Nikasema yatosha, nimesumbuka, nimeteseka, silali kwa miaka mingi, takriban miaka 7, nikitumia madawa yote ambayo yalikuwa ninaweza kuyatumia na nilikuwa siwezi kupona. Maisha yalikuwa ni magumu, ufahamu umeganda, sijui cha kufanya. Nilipomkiri Yesu tarehe 22 mwezi wa pili 2002 saa 9 jioni, nakumbuka mpaka na muda, nikasikia amani na furaha kwa mara ya kwanza katika maisha yangu tangu nizaliwe. Nikasikia kama nimekuwa mtu tena. Ufahamu wangu ukarejea katika uzuri usiopimika, na natumia neno uzuri usioweza kupimwa. Nikasikia furaha, nikajiuliza, hivi kumbe kuna amani isiyonunuliwa ya bure namna hii? Hivi kumbe kuna maisha ya namna hii? Haikuchukua muda nikasema leo usiku kama nitalala usingizi kama nitalala ifike asubuhi sijanyongwa na mashetani na mapepo na majinamizi hayo, hapana, huyo ndiye Mungu nitakayemtumikia siku za maisha yangu yote. Nilikuwa nimefika mwisho. Nilitarajia huenda nitaweza kufa hata kabla ya miaka 20 kipindi hicho. Lakini baada ya kumkiri Yesu kuwa ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nikapata amani. Usiku huo nikalala. Nilikuwa shule ya bweni kipindi hicho. Nikalala usiku, nikajilaza vizuri, nikajifunika, nikasema nionje nione uzuri wa huyu Bwana Yesu. Kama ndivyo ilivyo, itakuwa ndio mwisho wa mambo haya. Nikalala. Ilipofika asubuhi saa 12, hata masomo ya asubuhi sikwenda yale saa 11, sikwenda darasani. Nilikuwa nimelala mpaka asubuhi saa 12. Nilipoamka nikauliza wenzangu, ni muda gani? Jua linawaka. Wakaniambia kumekucha, haukwenda hata masomo ya asubuhi. Ulikuwa umelala sana, tulikuamsha tukashindwa. Haleluya. Nikagundua kwamba nimeipata amani ya maisha yangu.
Na amani hii niliitafuta kwa njia ya dini, sikuweza. Niliitafuta kwa njia ya kuingia kanisani, haikupatikana pia. Lakini kwa kumkiri yule Yesu mwana wa Mungu aliye hai, Kristo Mnazareti, nilipomkiri nikampokea, ndipo nilianza kupata nguvu ya kuwa na uhai tena, na nikapata amani ambayo si kuinunua wala kuifanyia kazi. Narudia, si kuifanyia kazi ili kuipata, maana wapo watu wanafanyia kazi amani yao. Tuzungumze sana, tutapata amani. Mwaweza kuzungumza, sio hoja, lakini kama Yesu hayupo katikati ya watu hawa, katika mioyo ya watu hawa, amani inaweza isipatikane. Sikiliza vizuri, ni kwa mtu tu kumpokea Yesu kuwa ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anaweza akaipata ile amani. Mtu anaweza kupata amani kwa njia ya Yesu Kristo Mnazareti, maana yeye ndiye njia ya kumjua Mungu. Kwa maana hakuna mtu anayemjua Mungu Baba isipokuwa ni kwa njia ya Yesu Kristo. Narudia tena, hakuna mtu atakayemjua Mungu Baba, Mungu mwenye enzi aliyeziumba mbingu na nchi, isipokuwa ni kwa njia ya kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Nisome kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura ya 14 mstari wa 6, anasema Jesus said to him, Yesu akamwambia, naambia Tomaso, I am the way, mimi ndimi njia, and the truth, na kweli, and the life, na uzima. Yesu ndiye njia. Yaani ukitaka kwenda kwa Baba Mungu aliyezifanya mbingu na nchi, kumjua huyo Baba wa mbinguni mwenye enzi, Jehova Yahweh, mfalme wa wafalme, Mungu juu ya miungu, Mungu pekee wa mbinguni, ni lazima upite njia ya Kristo. Anasema mimi ndimi njia, mimi ndiye kweli. Hakuna kweli zaidi ya Yesu. Haleluya! Hakuna kweli zaidi ya Kristo. Haipo kweli zaidi ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Tafuta mbinu zote, hautaipata kweli. Mimi nimeonja hayo, sizungumzi vitu ambavyo ni hadithi. Namshukuru Mungu kwa sababu mimi ninajua ninachokizungumza, si kwamba nasimuliwa. Mimi habari za Yesu sisimuliwi. Nilikutana na Yesu na akanibadilisha, nikatoka kwenye nguvu za giza. Leo ninamtumikia, ninalala salama, nina amani, na huwa siumwi, niko kama kisiki, mzima mzima. Naishi kana kwamba sijui dunia haipo, vitu kama hivyo. Nasema hivi kwa sababu Yesu ndiye kweli. Nje ya Kristo hakuna kweli. Nje ya Kristo Yesu hakuna kweli. Yeye ndiye kweli. Jesus is the truth. Yesu ndiye kweli. Hallelujah. Alafu anasema I am the life. Ukitaka kupata maisha au uzima ni ndani ya Kristo tu. Ukitaka kupata uzima ni ndani ya Kristo tu. Kuna uzima wa rohoni, kuwa hai tena, kumwabudu Mungu aliye hai, kumjua yeye aliyekuandikia siku za kuishi, kumjua yeye aliyepima maisha yako kwenye mizani, ni kwa njia ya Kristo. Haleluya! Ni kwa njia ya Kristo. Ni lazima ujue kwamba Yesu ndiye uzima. He is the life. Tafuta uzima kwingine hautapata. Watu wana pesa, watu wana mali, watu wanawake wazuri, waume na kila kitu, wapenzi na kila kitu, na wamesoma sana. Lakini uzima wao haumo katika wingi wa vitu walivyo navyo. Uzima wa watu wa dunia hii wote ni katika Kristo Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kama hapana Yesu katika maisha yako, hapana uzima. Na kuna huo uzima wa milele, uzima wa rohoni, uzima wa kuwa na Mungu aliye hai, uzima wa kuwa katika hali ya utakaso, uzima wa kuwa katika hali ya kumwabudu Mungu. Huo uzima unapatikana ndani ya Kristo peke yake, wala hapana mwingine. Haleluya! Na nikueleze kitu cha ajabu. Hauwezi kwenda kwa waganga, wachawi, waabudu mashetani kutafuta uzima. Hapana, hakuna mtu mwenye uzima tofauti na Kristo Yesu. Na ndio maana yeye amesema, mimi ndimi kweli, Njia na uzima, mimi ndiye njia, kweli na uzima. Hakuna uzima pasipo Yesu. Na hivyo watu wote ambao hawana Kristo ni sawa na kusema hawana uzima. Huo ndio ukweli, hatuna kujadili. Lakini uelewe pia kuna uzima wa afya unapatikanaje? Hauwezi. Kuna wakati mmoja watu wanatibiwa kabisa, wanatibiwa na madaktari wote sugu, gwiji au chochote wanachozungumzia. Wakatibiwa, wakafanyiwa kila namna ya matibabu, mambo yakashindikana. Lakini nikwambie, wakija kwa Kristo uzima unapatikana wa afya zao, uzima wa ufahamu. Mnaweza kuwa na watu wenda wazimu kwenye ukoo, mnaweza kuwa na watu ambao akili zao hazifanyi kazi vizuri, wakatibiwa kwa namna zote, wakaenda mpaka approved schools, shule za kusaidia watu ambao wana matatizo ya ufahamu, lakini mambo yakashindikana. Ni kwa sababu uzima ulishawekwa ndani ya Yesu. Yeye ndiye uzima, ndiye mwenye mamlaka ya uzima wa watu wote, uzima wa kiroho, uzima wa afya yao, hata uzima wa kiuchumi. Aliyeshikilia uzima wa kiuchumi ni Yesu. Uzima wa namna yote, lakini uzima unaotaka uzingatie, ambao ndio chanzo na uzao wa uzima mwingine wote, ni kule kuwa na Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ule uzima wa milele. Haleluya! Kwamba baada ya maisha ya miaka 70, miaka 60, miaka 100, kama utafika, unaweza ukaingia uzima wa milele baada ya maisha haya. Mtu hawezi kumjua Mungu isipokuwa kwa kumpokea Yesu Kristo Mnazareti, maana Yesu ndiye mfalme wa amani. Hebu nisome maandiko haya. Yesu ndiye mfalme wa nini? Wa amani. Hebu siku niuliza, kumbe wafalme wa dunia hawana amani? Nikwambie ndio. Haleluya. Kumbe wafalme wa nchi hizi tunazozungumzia zote, pamoja na Tanzania ikiwemo, hawana amani watu hawa. Mwenye amani ni mfalme wa amani. Sasa nani huyu mfalme wa amani? Anaitwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Yesu Kristo Mnazareti. Hebu nisome tu habari za huyu mfalme wa amani. Haleluya. Anasema for this Melchizedek, na huyu Melchizedeki, king of Salem, mfalme wa Salem, and priest of the Most High God. Anasema kuhani wa Mungu aliye juu. Anasema met Abraham, alikutana na Ibrahimu as he returned from the slaughter of the kings and blessed him. Alipokuwa anatoka vitani katika kuwachinja wafalme, Ibrahimu alienda vitani akaenda kuwachinja wafalme wale tano. Unasoma kitabu cha Mwanzo kule, alipokuwa amepigana vita akawachinja wale wafalme watano. Alipokuwa anarudi kutoka vitani, akakutana na mtu mithili ya mwanadamu, amevaa umbo la mtu, lakini anasema alikuwa anaitwa Melkisedeki, mfalme wa Salemu. Anasema alipokuwa ametoka katika vita vya kuwachinja wale wafalme, anasema huyu mfalme, anasema akambariki. Maanake Melkisedeki akambariki Ibrahim. Mstari wa pili, and he gave to him a tenth portion of all the spoil. Ibrahimu akachukua sehemu ya 10 ya vitu ambavyo alikuwa navyo akamkabidhi. Samahani, sitaki kuzungumzia habari ya fungu la 10 au sehemu ya 10. Hayo hayanihusu hata leo, hata kesho. Haleluya. Nazungumzia habari za huyu mfalme wa amani. Anasema he is primarily, manake huyu anaitwa na anajulikana kuwa as his name when translated indicates, jina lake linapotafasiriwa, huyu mfalme wa Salem inaitwa King of Righteousness, ni mfalme wa haki. Haleluya. Anasema and then he is also the king of Salem, yeye ni mfalme wa amani, which means king of peace. Haleluya. Huyo ni mfalme wa amani ya mioyo ya mataifa. Huyo ndiye mfalme wa amani. Maanake tafuta taifa ambalo vita vimewaka moto, watu wanapigana, ukampeleka Yesu ndani ya watu hawa, wanaacha kupigana. Haleluya. Tafuta mahali ambapo ndoa haina amani, mnakaa na mama mkwe, baba mkwe, mnakaa na wakwe wote, mnakaa mnazungumza, lakini amani hairudi. Yesu kama akikaribishwa kwenye nyumba kama hii, nyumba kama hii, amani inarudi. Angalia ukoo ambao umeteswa na magonjwa, huenda kwa sababu wazazi waliotangulia walienda kwa waganga na wachawi, walitoa sadaka katika miungu isiyoumba mbingu na nchi, waliabudu sanamu, alafu Mungu akaadhibu ukoo kwa magonjwa yasiyoeleweka. Ikiwa watu watarudi kwake Mungu na kuomba rehema na kutubu na wakampokea Yesu kuwa ni Bwana, magonjwa yanaanza kutoweka. Kama ni ndoa imeharibika, watu wanarudiana, ni kwa sababu Yesu ndiye mfalme wa amani. He is the King of Peace, ndiye mfalme wa amani. Anasema mstari wa 3, without record of father, hakuwa na baba, hata hakuna mbari yake kuandikwa. Anasema or mother or ancestral line, hata mbari yake ya ukoo haikuandikwa. Anasema neither with beginning of days nor ending of life. Hana mwisho wa mianzo ya siku, na hata mwisho wa uzima wake haujulikani. Maana yake mwanzo wake haujulikani, mwisho wake haujulikani. Huyu mfalme wa Melkisedeki, mfalme wa amani. But resembling the Son of God, akimfanana mwana wa Mungu, anasema he continues to be a priest without interruption. Anaonekana kuwa anaendelea kuwa mfalme na kuhani bila hali ya kubadilishwa, without interruption, bila kusumbuliwa. Maanake ni mfalme aliyehitimu na kusimama, asisumbuliwe wala kubadilishwa. Anasema and without successor, na hana atakayefuata baada yake. Maanake baada ya Yesu hakuna mwingine, na kabla ya Yesu hapakuwa na mwingine, na hata yeye katika yeye hakuna mwingine, ni yeye tu peke yake ndiye mfalme wa amani. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Namaliza kwa kusema msamaha wa dhambi na ondoleo la dhambi ndicho chanzo cha amani kwa wanadamu wote. Haleluya. Msamaha wa dhambi na ondoleo la dhambi ni chanzo cha amani kwa wanadamu wote. Ninyi mwaelewa, mtu akiwa anaishi maisha ya dhambi, nitoe tu mfano. Haleluya. Mtu ameoa alafu anafanya uzinifu, huyu mtu hana amani. Kwanza huishi kwa wasiwasi kwamba atagundulika. Hiyo ni number 1. Jambo la pili, mtu huyu anaelewa kwamba akifa katika hali hii hatamuona Mungu katika uzima wa milele. Na wakati mwingine mtu anaweza kosa amani kwa sababu huenda atapata magonjwa au ule ufahamu wake hautulii kwa sababu si jambo sahihi kwenye maisha yake. Hivyo atakuwa hana amani, hana furaha, ni kwa sababu anafanya uzinzi. Mtu anakwenda kwa waganga vizuri, anasema naenda kutafuta dawa, akafika akafanyiwa aliyofanyiwa, akitoka hana raha mpaka siku ya kufa kwake. Nimekutana na watu wengi na kuambia ushahidi nilionao. Watu wanapata mateso baada ya kwenda kwa waganga na wachawi na washirikina. Wanapata shida, ukoo mzima, vizazi vinne, yani tangu babu mpaka leo wanateseka. Lakini wasipoijua njia ya Kristo, wasiporejea msalabani, wakatafuta msamaha wa dhambi ya kwenda kwa waganga na wachawi, dhambi ya kuzini, ya kufanya uasherati, ukahaba, ulawiti, chochote ambacho kinafanyika, kunyonga watu na kuua, ufisadi, vibaka na wote, mambo yote hayo, kama wasiporudi msalabani, huwa wanaishi bila amani hata ile siku ya mwisho wao. Ni vizuri kuelewa kwamba msamaha wa dhambi ndicho chanzo cha amani katika maisha ya taifa, maisha ya wanadamu wote. Hata katika kanisa, mtu anaweza kusali akaingia kanisa lolote sawa, lakini bila kuwa na mahusiano na Yesu anaweza akakosa amani. Na mimi nilikuwa mmoja wao. Nilikuwa kanisani siku zote, lakini amani haikuwepo kwa sababu sikuwa nimekutana na Yesu wala kumpokea kuwa ndiye Bwana. Nilikuwa mbishi, nilikuwa kuzunguka mbuyu na kusema haipo, ni sawa, nitaishi. Lakini alikwenda mrama hadi nilipofika muda wa kukubali kwamba Yesu ndiye Bwana. Nisome andiko hilo alafu namaliza kuomba na wewe, kisha nitakutajia namba ya simu upate kunipigia, kuniuliza maswali na kutaka misaada yote ya kiroho, maana ndani ya Yesu kuna misaada yote ya kiroho na katika maisha haya. Maana alikuwa mwema katika maisha haya, aliyajua na aliwahi kuyaishi, na alipokufa msalabani akaenda katika roho, tunampokea katika roho. Pia mambo ya rohoni ndiye mwenyewe sasa. Hivyo yeye ni mfalme wa amani na ni Mungu juu ya vyote, ndani ya vyote, na hakuna mwingine tofauti na yeye. Nisome Waebrania 11 mstari wa 22 ninapomaliza katika jina la Yesu Kristo. Waebrania 12, 11 mstari wa 22. Waebrania 11 mstari wa 22 anasema Waebrania ni sura ya 11 kwa habari ya habari ya dhambi kusamehewa na kutakaswa na kuoshwa. Niseme sio Waebrania sura ya 11 mstari wa 22, anasema kwamba mstari wa 22 katika Waebrania 9:22 anasema katika sheria, anasema kila kitu kilitakaswa kwa njia ya damu. Anasema Na pasipo damu hapakuwa na ondoleo la dhambi. Samahani, ni Waebrania 9:22. Anasema in fact under the law, chini ya sheria, almost everything is purified by means of blood. Kila kitu hutakaswa kwa njia ya damu. And without the shedding of blood, bila kumwaga damu, there is neither release, hakuna kuachiliwa, anasema from sin, kutoka kwenye dhambi, and its guilt, anasema na hata hatia yake, nor the remission of the due, hata kule kuondolewa katika hali hiyo na kusamehewa, anasema and merited, na kule kukubaliwa, punishment for sins, anasema kwamba na kule kukubaliwa kutoka kwenye mapigo au adhabu ya dhambi. Pasipo damu hakuna kuachiliwa kutoka kwenye mapigo, adhabu ya dhambi, hasara ya dhambi, mateso ya dhambi, majuto ya dhambi. Hakuna msamaha wala ondoleo pasipo kumwagika kwa damu. Na ndio maana nimesema kwamba ni kwa kusamehewa kwa njia ya damu ya Yesu na kutakaswa ndipo wanadamu wanaweza kuondolewa katika dhambi. Na mwajua chanzo cha kukosa amani katika moyo wa mtu ni pale anapomwasi Mungu, akatenda dhambi, akaishi maisha yasiyompendeza Mungu. Dhambi ni chanzo cha kukosa amani, na hivyo dhambi ikiondolewa amani hupatikana. Ukoo ukimkubali Yesu, watu wakimkubali Yesu, wakarudi katika njia ya msalaba wa Kristo, wakatakaswa na kusamehewa, ndicho chanzo cha amani. Maana pasipo kumwagika damu hapakuwa na ondoleo la dhambi. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Nataka niombe na wewe kwa dakika mbili. Huenda unasema sina amani katika maisha yangu, nyumba yangu haina amani, moyo wangu hauna amani, mimi nasoma, nina ndoa, nina wazazi, au pengine walikufa, chochote, lakini unasema kwa lugha rahisi hauna amani maishani mwako. Na ukijiangalia vizuri ni kwa sababu kuna kitu kinakosekana ambacho ndicho pekee kinachoondoa amani. Dhambi imetawala maisha yako, uchafu wa dhambi za kila namna vimetawala maisha yako, na unatamani ubadilishwe, utoke katika hali hiyo. Njia ni moja tu, mpokee Yesu. Unataka kumpokea Yesu leo? Unataka kumwamini Yesu kama nilivyofanya mimi miaka iliyopita 18 imepita, nikamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nikatakaswa. Rudia maombi haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako la uzima, nimeamini ni kweli wewe ndiwe chanzo cha amani, ndiwe Mungu na mfalme wa amani. Ninaomba unisamehe dhambi zangu nilizotenda kwa kujua na kutokujua. Nioshe kwa damu yako Yesu. Tangu leo ondoa laana ya torati na laana za ukoo katika maisha yangu, na kupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Tangu leo ninaokoka. Andika jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Bwana Yesu, tangu leo nimekubali ndiwe Mungu katika maisha yangu. Asante kwa wokovu, na tangu leo nimeokoka. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaokoka na hata kuamini. Amen. Bwana Yesu, nakubariki kwa sababu ya watu hawa ambao wameamini neno lako asubuhi ya leo. Si kwa sababu walistahili, bali ni kwa neema ya Kristo. Wengine walikuwa hawana amani kabisa, hata maisha yao yameganda, hawajui cha kufanya. Wametumia mbinu nyingi nilizozitaja kupata amani, haikupatikana. Walikuwa wanajuta kwa nini wamezaliwa wengine wao. Wengine waliwaza hata kufa, wengine waliwaza hata kuvunja ndoa zao na maisha yao kuharibiwa. Lakini leo Bwana wameokoka. Naomba uwasaidie, watie nguvu, wapake damu yako ya thamani katika mioyo yao, watakase, wajaze nguvu za Roho Mtakatifu na uwaelekeze kumwabudu Mungu wa kweli tangu leo. Asante kwa sababu unastahili. Pokea sifa kwa sababu wewe ni Mungu. Watetee na kuwasaidia na kuwapa neema, waendelee na imani ya wokovu katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu unastahili. Ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai ninaomba na hata kushukuru. Amen. Ninaomba nikutajie namba yangu ya simu, huenda utaniuliza swali na huenda utahitaji kuja kanisani. Tuko tu Usagara Mizani. Kutoka tu hapa mjini unaenda Buhongwa, kisha unapanda gari unakuja Usagara. Ukishuka tu Mizani utapiga namba hii, hatuko mbali na mazingira yale. Utapiga namba ya 0762 0762 146 410. Narudia, utapiga namba hii 0762 146 410. Tunaanza ibada saa 4 siku ya leo. Karibu kanisani, utaombewa, utaelekezwa mambo ya